Sasa niliwaambia kuna shukrani zenu za kipekee. Mheshimiwa Rais pia amenituma niwashukuru sana waandishi wa habari. Kwanza kwa namna mlivyoitangaza ziara yake mkoani Tanga. Hii ziara ilikuwa ni ya kihistoria. Mheshimiwa Rais tangu ameingia madarakani alikuwa hajafanya ziara rasmi kama aliyoifanya safari hii mkoani Tanga, na ndio eneo pekee lilikuwa limebaki kwa ajili ya kufanya ziara. Kwa hiyo anawashukuru sana kwa namna ambavyo mmeitangaza ziara yake ya mkoa wa Tanga, lakini anawashukuru waandishi wa habari kwa namna mnavyoshirikiana na serikali. Serikali inawahitaji waandishi wa habari katika utendaji wake, kwa sababu nyie ndio viungo vya mawasiliano kati ya serikali na wananchi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais anawashukuru sana kwa namna ambavyo mnashirikiana na serikali kwenye shughuli mbalimbali, na anawaomba tuendelee kushirikiana. Nchi hii ni ya kwetu sote, kila mmoja ajenge matofali yake. Kiongozi wa siasa atajenga matofali yake, na sisi waandishi wa habari pia tujenge matofali yetu, na Mheshimiwa Rais anafurahishwa na kazi tunayoifanya. Mheshimiwa Rais anawashukuru kwa kushiriki Cafe Talk.